Hujambo na karibu katika chaneli ya AjeFarms, mashamba yanayotembea.
Poly Machinery wameangalia mahitaji yote, ina maana tayari ipo mashine hapa ya kupukuchua mahindi, yani maize sheller, ambapo utapata mahindi yasiyokuwa na vumbi lolote. Baada ya kupukuchua mahindi, utaleta kwenye hii mashine nyingine ambayo yenyewe inakoboa mahindi na kutoa lile gamba la juu. Kama unahitaji pengine kutengeneza, unahitaji kutengeneza pengine unga wa sembe. Lakini pia hii itakusaidia kutengeneza zile kitu maarufu, chakula maarufu kama kande. Hii hapa ina uwezo wa kuzalisha tani 1 kwa saa na inatumia umeme wa three phase, kwa maana kwamba kama unatumia umeme wa nyumbani hii haitakufaa, itabidi pengine uhitaji mashine nyingine ndogo yake hii hapa ambayo inaweza kuzalisha kukoboa mahindi kilo 100 kwa saa. Lakini uzuri pia ina uwezo wa kusaga pale pale nyumbani, nasaga mahindi. Lakini pia ina uwezo hii mashine ya kuweza kukoboa mpunga. Hii hapa mashine ambayo itatumia umeme wa one phase, umeme wa majumbani wa kawaida kabisa. Kama unavyoiona, ni mashine ambayo inapatikana Poly Machinery. Pengine watu baadaye tutataja mawasiliano yao, wanapatikana wapi katika mikoa mbalimbali. Hii hapa mashine moja hapo ambayo itakusaidia katika kazi zako za kilimo na ufugaji pale pale nyumbani. Na pengine unaweza kusema inakuwa rahisi sana kuanzisha kiwanda kwa sababu tunaona upande wa kwanza kuchukua mahindi kule mashambani, umeyaleta, umeyakoboa na umeweza kuyasaga ukapata mpaka unga pale pale nyumbani, unapaki na unapeleka kuuza pengine kwenye supermarket. Nje na hapo kuna mashine yake kubwa zaidi. Hii hapa. Hii ni mashine ya kusaga kubwa zaidi ya hii hapa. Hii ina uwezo mkubwa zaidi, ina uwezo mdogo zaidi. Hii hapa ina uwezo mkubwa zaidi. Kwa hiyo hii hapa itasaga mahindi. Ina uwezo wa kusaga mahindi kilo 150 mpaka kilo 500 kwa saa moja, na inatumia nguvu ya mota ambayo ina horsepower 10 na inatumia umeme wa three phase. Ni mashine nzuri sana kwa kusaidia. Kwa hiyo endapo wewe tuseme na mtaji wa kati, unaweza ukahitaji mashine pengine kubwa kama hii. Lakini kama una mtaji mdogo pale pale nyumbani unataka kuanzisha kiwanda cha kusaga, kukoboa na kusaga pengine nafaka hasa mahindi, kupata unga wa sembe, hii hapa. Lakini pia unaweza kupata kukoboa mpunga kwa kutumia mashine yake ndogo. Kwa hiyo unaziona hizo mashine, muunganiko wa mashine nne, kuanzia mashine ya kupukuchua, kwenda mashine ya kukoboa, kusaga, aidha utumie umeme mkubwa au mdogo. Mashine hizi hapa zinapatikana Poly Machinery, kampuni ambayo inakuhakikishia kwamba unaweza kulima kwa tija.
Kuwa mkulima sio tabu tena. Changamoto za mazao au mifugo sasa kwisha habari yake. AjeFarms wamekuja na suluhisho la kudumu na sasa wanakuletea vitabu mbalimbali vya mazao na mifugo.
Mazao na mifugo.
Kama una changamoto za kilimo, vitabu hivi ndio suluhisho lako. Kukufikia ni rahisi, unaweza kuvipata kwa njia ya WhatsApp au kutumiwa popote nchini na hata nje ya nchi. Cha kufanya, wasiliana na AjeFarms leo kwa 0757757968. Bei za vitabu hivi ni ndogo sawa na bure. Nunua leo kitabu chako uunganishwe kwenye kundi la WhatsApp la zao husika.
Hatujamaliza.
Kama wewe ni mkulima, una mazao na hujui wapi utapata soko zuri la kukupa faida, wala usijali. Kama wewe ni mnunuzi wa mazao na hujui ni wapi utapata mzigo, nawe pia usikonde. Hapa kuna mkulima na pale kuna mnunuzi. Ni nani wa kuwakutanisha moja kwa moja? Ni AjeFarms. Si hivyo tu, kupitia mtandao wa AjeFarms unaweza kujua bei za zao lolote lile nchini. Cha kufanya ni wewe kuwasiliana nao kupitia WhatsApp au piga simu. Wafuate kule Instagram, Facebook na YouTube kwa jina la AjeFarms. Wote mnakaribishwa.